Ata.
Alikuwa offside.
Hakuna bao, referee anasema. Kadi ya njano kwa Obrey Chirwa.
Amepewa na kadi labda amefanya au ameucheza kwa mkono.
Labda kwa jinsi ambavyo inaonekana, labda Obrey Chirwa ule mpira hakuucheza kwa kichwa, aliucheza kwa mkono, ndio maana
Sijui kichwa.
Kwa
mwamuzi
Alicheza kwa
mkono.
Ahmada Simba ameweza kuona kilichotokea na akampa kadi ya njano.
mkono.
Tena unaweza kapewa na nyekundu.
Cross limiminwa ndani,
Sasa alicheza kwa kichwa.
Mkono.
Hakuna chochote ambacho kimetokea kinachoonyesha kwamba labda Obrey Chirwa aliushika mpira ule. Kwa picha ambazo tunazipata za marudio, labda tunaweza tukaja tukapata ya hapa na pale. Kadi ya pili ya njano kwa Obrey Chirwa, red card.
Nyekundu.
Ni ndani ya dakika zisizopungua 2 au dakika 1 ametoka kupata kadi ya njano na kuja kupata kadi nyekundu.
Nyekundu. Yanga sasa hivi inakaa.
Kadi ya kwanza ambayo anaipata, labda hatujui nini ambacho kilitokea kwenye wakati ule anafunga goli, kwa sababu kwa picha ambazo tunaziona hakufunga goli lile kwa mkono, na anakuja kuwa frustrated na kitu ambacho kinatokea, anaudunda mpira chini na mwamuzi Ahmada Simba kutoka Kagera anampa kadi ya pili ya njano.
Karibu. Wewe wagufa niwe winjira.
Yanga wanacheza wakiwa pungufu, na nadhani inaweza ikawa ni moja ya kitu ambacho kinaweza
Utanavye nakwinjira. Ubona ayo maguru.
Wowe
kikawafanya wao
Eh?
Wewe wanambinga.
wasiweze kufanya vizuri kwenye mchezo huu.
Ingaze muzilagile.
Yanga wamebaki pungufu, kadi nyekundu,
Kwa Simba.
Ayo maguru yawe ntiyakwinjira.
unaweza kusema
Sijaona Yanga wanapigwa kadi
Simba na Yanga.
kwa Obrey Chirwa, ambaye maana yake sasa unakula umeme.
nyekundu.
Anatoka kwa masikitiko makubwa sana. Mechi iliyopita ya Simba na Yanga, Simba walipata kadi nyekundu ya VM Besa la Bokungu.
Ndabasohora hanze n'izo nguru zitoga zimara umwaka.
Simba alicheza pungufu kwa muda mrefu kiasi, Yanga nao wanakuwa pungufu, anasindikizwa sasa na masteward hapo uwanjani.
Hao ni Simba.
Urukareba inka.